VibrationTV, burudani masikioni pako.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa VibrationTV, says the Mr. Orange tena kwenye maiki. Kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa VibrationTV. Kama gisi ambavyo kila siku tunakwambia wajanja wote tumehamia kipande hiki. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea VibrationTV, fanya kusubscribe, like pia na comment, utakuwa umetisha zaidi. Kila wakati unapata mambo ya moto. Na leo mbele ya skrini ya VibrationTV tumekuletea kijana mpambanaji na si mwingine Tiger Melody. Kaa hapo hapo ili uweze kwenda na kumsikia ye mwenyewe kwa kile ambacho anacho kwa ajili yako ndugu mtazamaji wa VibrationTV. Kaka, habari yako?
Nzima kaka.
Salama kabisa.
Sana.
Mbona kama vile umepoa sana hivi ndugu yangu?
Mazingira tunayajua tena.
Mazingira yetu ya hapa kambini au si?
Ndio kaka.
Hivi kwanza nianze na swali moja kuhusiana na jina la Tiger Melody. Mpaka ufikie kujiita Tiger Melody ilikuwaje hivi yani?
Jina la Tiger Melody lililetwa na washikaji kwanza, yeah, kwa sababu unyama mwingi. Yeah, ilikuwa ni kavi start hivi naimba afu mwisho naenda malizia Tiger. Ndo akasema poa. Kwa hiyo kwa huo unyama wako tunakuita Tiger. Ndo nikapachika Melody mimi mwenyewe sasa. Tiger.
Kwa hiyo mpaka upachike hiyo yako Melody, ulijihisi kuwa ama ulihisi vipi kuwa Melody inaendana pamoja na wewe?
Melody. Nilihisi sana kwamba Melody inaendana na mimi kwa uimbaji wangu. Yeah, Melody inaendana na mimi.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawaambia watazamaji wa VibrationTV kwa wewe sasa hivi ni msanii ambaye unapiga style gani hivi?
Mimi kwa sasa ni msanii ambaye anapiga style zote. Ni vile ambavyo mtu ambaye anahitaji kupiga kazi na mimi anataka tuondoke sasa. Yeah, kuna mtu anaweza akaja akakwambia tunataka tupige kwaya, tupige gospel, tupige nini, singeli ama piano nini. Mimi nitamwambia ni we sasa, we tayari kupiga na mimi. Maana mimi zote nitaondoka.
Kwa hiyo mpaka kwenye style zote hizo, hivi wewe kwako uliona kuwa ni faida zipi za kuwa unaweza ukamudu style hizo? Kwa sababu ni wasanii wachache sana ambazo wanakuwa na style kama hiyo ya kusema kuwa singeli sawa, kwaya sawa, gospel sawa, R&B sawa, mpaka iwe hivi kwako. Ulijiona kuwa unaweza ama ushawahi kujaribu ama ni vile tu unaongea kwa sababu upo tayari kwenye uandishi?
Amna, ni kule kuangalia kwamba mimi mwenyewe naweza. Yeah, niliangalia kabisa mimi mbona hizi zote naweza. Ndio nikaona poa, ngoma zote mimi naweza. Cha kwanza nikajikubali mimi mwenyewe. Yeah.
Kwa hivyo ushawahi kujaribu?
So mara nyingi, ila waga najaribu.
Tiger Melody kama Tiger Melody, mpaka sasa hivi kule mjini kwetu YouTube una kazi ngapi hivi?
Mimi kwa sasa kabisa ndo kwanza najisaka kaka. Yeah, kwa mazingira ya kambi kwa kweli anabana sana. Ndo kwanza najisaka, ndo kwanza natafuta yule ambaye anaweza akanisupport tu kaka tukafanya kazi. Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi Tiger Melody kama Tiger Melody huko hapo, lakini bado hujawa na management.
Kabisa kaka. Bado.
Hivi kwenye mziki wako ambao unaufanya wa hapa kwetu kambini Nyarugusu, utofauti wako pamoja na wasanii wengine, wewe unahisi kuna utofauti gani?
Utofauti upo sana kaka. Yaani kila msanii ana utofauti. Yeah, kuna msanii ambaye anaweza akawa anaimba kwa kusema acha tu basi niimbe. Na kuna wale ambao anaweza kaimba kwa message ya kumfikia kila kiumbe aitwaye binadamu. Ndio hapo tofauti upo kwa si wasanii, huo tofauti upo.
Tiger Melody kama Tiger Melody, nia na madhumuni yako ya kusema kuwa nimejikita kwenye mziki wetu wa hapa kwetu kambini Nyarugusu, malengo yako hivi ni yapi?
Kikweli malengo yangu mimi kwenye muziki, nataka muziki yani ambao mimi nitoimba ufurahishe kila mtu. Lengo kikubwa ni muziki uende mbele sasa. Yeah, muziki uende mbele maana ndoto zangu ni kuwa na lebo. Yeah.
Hivi unakubaliana na kauli ya washikaji ambao huwaga inasikika kuwa mziki wa Nyarugusu ni watu tu ambao walijiamulia kuanza kitu kama hicho, lakini wengi wao sana wameachana na shule na ndio maana wamejikita kwenye mziki? Vipi, unasemaje kuhusu hili nalo?
Kwanza nataka chokisema ni kwamba ukitaka kujua kitu sio vibaya ukisoma, ila shule ya mtaani huwaga ni nzuri sana. Yeah. Ukisikia mtu amekwambia hivyo ni kwamba yeye kile kitu hana. Wewe ukawa na gari afu mimi nikose gari, mimi nitasemaje? Si nitasema ambao wana magari wote huenda haziko sawa. Sasa mimi na kipaji cha kuimba, ni lazima wewe ambaye hauna utasema utaleta vingi pale, figisu lazima ziwepo. Ndio hapo utasikia anaanza sema oh, ni watu tu aliamua. Ni kitu ambacho kipo ndani yako ndio kinakusukuma.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Kwa mpaka sasa hivi we Tiger Music, yes, eti Tiger Music. Okay. Kwa hiyo we hivi Tiger Melody mpaka sasa hivi hakuna kazi yote ile ambayo tayari wewe ushaipaisha kwa huko YouTube kwa sababu ya ukosefu wa management. Kwa hiyo una nini ama una kipi cha kuambia watazamaji ambao wanazidi kutazama sasa hivi kupitia Vibration TV na kazi yako kwa jumla?
Mimi cha kwanza kabisa ningeambia nahitaji support. Yeah, maana kuna mtu ama kuna ule msemo ambao anasema usimdharau mtu kwa hali yake na kwa kumwangalia tu hivi. Na hicho ndo ambacho kinafanya support wengi hatuna. Kuna mtu anaweza akawa anapenda kusupport ila akawa anaangalia udogo, yaani hata kusema kwake kwenyewe tu inaonyesha yupo hivi hivi, ila usimdharau mtu tu kwa kumwangalia, hapana. Yeah. Support mimi nahitaji.
Hivi una nia kabisa ama na kujiangalia kuwa mtu akijitolea kuwekeza hela yako kwa sababu yako, hivi una kitu kabisa cha kuweza kupeleka kazi mbele, ama ni vile tu unatamani upate kazi ama upate mtu ambaye mtakayefanya naye kazi na uweze kuangalia maslahi yako binafsi?
Mi kwangu kabisa kazi tunaifanya afu tunasogea mbele, so mbele tu, mbele zaidi, mbele zaidi kabisa. Sasa ni kutokana na mtu mwenyewe vile ambavyo moyo wake ulivyo. Kuna mtu anaweza akasema kweli nitakusupport, ukawa unatoa audio la video atoe hela. Inakuwa it makes sense but inakuwa inaweka shida kwenye muziki. Yeah.
Hivi mpaka sasa hivi ninaamini kuwa hadi ujiamini na kusema kuwa lazima utafute management, kuna baadhi ya vitu unavifanya na mpaka sasa hivi hata kuandika nyimbo na unaandika ama ni vile unapiga freestyle?
Mimi kikubwa ambacho aga naweza ni freestyle, maana mimi kwenye kuandika najitahidi ila sio kivile sana. Yeah, ila freestyle kabisa. Yaani tukifika studio mimi na uwezo wa kukaa kwenye kiti nikakwambia hiyo beat itakapoanza na itakapoisha wewe utoimba kaka usibishe.
Ya, kwa hiyo hivi utofauti uko wapi kati ya uandishi wa kwenye daftari na freestyle kwako wewe?
Utofauti upo kwa sababu freestyle inakuwa inasaidia kwa ile action. Ila kwenye kuandika inakuwa inasaidia pale umekaa nyumbani ndio unakuwa unaandika.
Na ubora zaidi ambao wewe huwaga unachukulia kwamba naweza nikaenda na freestyle ama nikapendelea sana kuandika, kitu ambao huwaga ni favorite kwako sana na ambao huwaga unapenda kutumia zaidi?
Mimi naweza nikasema huwaga napendelea sana freestyle ila vyote ni sawa.
Kwa hivi clip ambayo sasa hivi iko on trending kwa kule Instagram, ile ni uandishi ama ni freestyle?
Akaka ile freestyle.
Freestyle.
Yeah.
Mbona umetisha zaidi?
Ndio maana nimekuambia, ndio maana anaitwa Tiger. Yaani unyama.
Kwa kila kitu ni unyama.
Kaka.
Ndugu yangu, hapa kuna mali. Kwa hiyo kama ni ndugu mwekezaji na unatamani kuwekeza katika muziki wa jijini kule YouTube, angalia kwa jicho la tatu, ndugu yangu hapa ana kitu, na hapo nitakuwekea klipu ama na utamsikia ye mwenyewe kwa kile anachokifanya, kwa sababu ni na sio kitu rahisi kwa msanii kama msanii kupiga freestyle kwa kutembea na biti yoyote ile. Angalia kwa jicho la tatu, kuna mali na hela yako haiwezi ikaenda bure. Kwa hiyo sasa hivi umempata management, umepata support, nini cha kuanza nacho? Ama unatarajia kuwa uanze na njia gani hivi?
Njia gani? So njia zipo nyingi kaka. Ila hujanielewesha njia ipi sasa.
Njia ya muziki, kwamba nimeingia kwenye muziki, nimepata support, hapa naanza na collab ama unaanza wewe mwenyewe?
Cha kwanza mimi nitaanza peke yangu. Yeah. After mimi mwenyewe ndo tunaweza tukapiga collab sasa.
Huu mziki wa hapa kwetu Nyarugusu, na nafikiri kuwa wewe mwenyewe unaelewa kuwa wababe wa muziki wa hapa kwetu Nyarugusu ambao wapo na wanajimilikisha. Hivi uwaga una nia na kusema kuwa labda kunaweza ukawa sababu yote ile ya wewe kuweka ukaribu nao kwa ajili ya kupata njia?
Ukaribu unaweza ukawa, ila sasa kuna wale ambao ukiweka nao karibu wanakuchukulia kinyesi sasa.
Kwa kama nani vile?
Ni wengi kaka, ni wengi. Tusilete uchokozi kabla mambo hayajakaa sawa.
Inaweza ikawa ni vizuri na inaweza ikanoga zaidi kwa wewe kuwaambia watu, kwa sababu unaelewa tena kwenye kazi yako ufanye kazi na kinyongo inakuwa haiko vizuri zaidi. Lakini uwaga ni vizuri sana kama kuna mtu ambaye tayari ushamsogelea na akakuletea mambo meusi, lazima uwaambie watu na watu wenyewe waelewe kuwa ndugu yangu Tiger Melody kuna mtu amemzingua.
Unajua nini kaka?
Cha kwanza ni wasanii wengi wakiwa wanahojiwa wao wanasema maneno mazuri sana, ila msanii ukimfuata live ndo uongee naye hivi kaka, kuna muda unaweza ukamkimbia kwa maneno ambayo huenda akawa anasema. Yeah, kuna wengi tunasema ni zile brand tu, si yupo kwenye TV, kwa hiyo inatakiwa ongea yale maneno ambayo atavutia watu. Kuna wale ambao anaweza akakwambia mimi nahitaji ni support vijana, ila ukienda kwake kumuomba support anakuomba hela. Yeah, unafika pale hela, hiki hela.
Ingekuwa ni heri kujaribu kuambia hata watu wanaokutizama kupitia Vibration TV kuwa labda msanii wetu Tiger Melody kuna msanii fulani aliwahi kumzingua.
Asa kwa siku.
Kwa hiyo kwako hiyo kitu uwezo kuizungumzia kabisa.
Wasanii ambao mimi walinizingua wengi ni ambao hao ambao bado tulikuwa bado tunajitafuta, ambao kwa sasa bado tunajitafuta, ndio wasanii ambao mimi walinizingua wengi. Wengi wakaja Tiger tufanye kazi, ila wenyewe tena wakafelisha.
Kwa hiyo sasa mtu ambaye bado nyinyi wote mnajitafuta, unaweza ukatumia fursa kabisa kwamba wewe bado unajitafuta na yeye bado anajitafuta. Kwa hiyo naamini kuwa ukimfuata yeye atakukuza au ndo ulikuwa unazidi kwenda kujiua kabisa.
Kwangu mimi kabisa, kwa hivi ambavyo niliwaona wengine ambao niliwafuata kweli tuimbe na ambao walinifuata, kuna ile mtu unaweza ukaenda kujiongeza na kujipunguza vile vile. Kwa maana kuna ule mtu anaweza akafa we kwenda siku mbili kweli mnapiga zoezi, ila siku ya tatu kufuatia anakuwa afiki. Hapo ndo mtu anakuwa anajiuliza moyoni, huenda huyu jamaa aliniona mimi siko poa ama siwezi vipi? Yeah, ndo mtu anakuwa anashuka kabisa, mtu anakuwa anapoteza hata yale matumaini tena.
Kwa hivyo hujawahi kupata nafasi ya kupiga mastori pamoja na malegend wa muziki wa hapa kwetu Nyarugusu?
Nishagawahi.
Kama nani vile ukapiga naye mastori?
Nilipiga na Nyokagele, Queen wa BG, nikapiga na nani yule rapa wao. Ni wengi tu kaka.
Lakini watu ambao mimi nimekusudia bado sijawasikia bado. Kwa hiyo kwa wale ambao wana jina zao kwa hapa kwetu Kempo Nyarugusu, huja wasogelea kabisa.
Hamna kaka.
Kwa nini sasa? Na huwaga ni vizuri sana kwa mtu ambaye bado anajitafuta, lazima hajisogeze kwa watu kwa sababu ya kupata madini mengine.
Ni kweli kwa sababu kuna ile ambayo anasema mgonjwa ndo anamfuata daktari. Ila ni vile tu kaka, ukaribu nao sina. Wachache kingine kinachotufelisha ni kule kuogopa, kuwa na hofu. Huenda nikaenda da ikawa hivi. Mimi kuna kipindi nilikuwa nawaza labda hata basi niende nikamuombe Bobo sehemu pale tu niwe basi hata kupiga naye zoezi tu, ila nikawa naogopa kiukweli. Nikawa nawaza mwenzangu ameshajipata, huenda nikaenda pale akaanza matusi. Ila mawazo yangu mimi.
Mawazo yako ila bado hujawahi kujaribu. Asante sana kwa hilo. Lakini pia kuna wawekezaji wetu ambao wanazidi kutufuatilia kupitia Vibration TV. Ingekuwa ni vizuri sana waweze kusikia kile ambacho unacho kupitia freestyle ama kwenye uandishi wako, waweze kuelewa kuwa hapa kweli kuna madini ama mimi nawaongopea, kwa sababu mimi ndo ambaye nawaambia kuwa hapa kuna dini. Kwa hiyo ingekuwa ni vyema sana ujaribu kushika maiki na kuwachapia kidogo na waelewe kweli hapa kuna dini, na ujaribu kuchukua ile ambayo wewe unasema kuwa hii nikileta mbele ya watu kweli inasikika na ambao inaelimisha na pia inafundisha pia. Kwa hiyo mic ni yako kwako kaka.
Aye, sawa tuseme uzuri unao, ila una tabia, maana kwa kila kitu umeumbika, we mzuri my dear. Kitandani unapiga kung fu, tai chi taekwondo, ila tabia ndo umenyimwa. We ni mzuri kwa macho, kila kijana kikuangalia tameza mate, ila tabia zako ndo zimefanya nikushindwe. Asawa sina la kusema, kuachana mi sina budi, sabora nitampenda mama miezi 9 tumboni. Asawa hujui chungu wa mwana, anaujua ni mzazi. Nilikupenda ukanidanganya, zimebaki kichwani picha zako zinanizomea, nikiziangalia chumbani kumbukumbu ulizoniongopea. Ukinishika mashavuni na kupenda uko uliko, msalimie huyo mumeo, tambua kwamba tagani wako, takukumbuka popote ulipo. Oya we.
Asante sana ndugu yangu, mimi hiyo kitu nimeikubali. Nimeikubali mimi mwenyewe. Ndugu mtazamaji wa Vibration TV, kama hapa gisi ulivyosikia kuwa hapa Dili lipo. Kwa hiyo uwekezaji wako huwezi ukaenda hovyo hovyo kabisa. Ndugu yangu amejipata na kazi anaiweza kabisa. Kwa hiyo ni wewe tu weka mkono wako ili kazi iweze kwenda mbele. Kwenye huu uandishi wako, kwa nini ulichagua wimbo ambao ni kama vile wa kuachwa hivi? Kwa hiyo vipi, ushatendwa au?
Na wajua vijana kaka. Yeah, kinachotusumbua ni mapenzi.
Kwa hiyo umeandika kwa sababu ya watu wengine lakini si kwa sababu yako.
Ah, na kwangu pia kaka. Maana jana kilichonikuta mimi mwenyewe ndo nakijua.
Kwa hiyo huo ni wimbo ambao umetoka hii leo leo kwa sababu tukio umepigwa jana.
Kabisa kaka. Yaani tukio jana leo leo kichwani vimekaa.
Kwa hiyo una kipi kwanza cha kumwambia ODX wako?
Ah, azidi tu. Azidi maana kwenye kukata haya ni feni kaka.
Kwa anachana anachana kabisa.
Ndo kinachoniumiza, nitaipata wapi ile misamba?
Ya make pale kwenye ile verse kuwa anapiga kung fu kitandani, sijui shiwanka. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni murwa kabisa. Ndugu mtazamaji wa VibrationTV, na tuseme kuwa hapa madili yapo. Kwa hiyo mwekezaji, weka mkono wako kwa sababu ya kusapoti kipaji cha ndugu yangu huyu ili kazi yako iweze kwenda mbele. Na kwenye mic alikuwa si mwingine says the Mr Orange, tunazidi kuwakilisha vyema. Kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia VibrationTV, fanya kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi. Asante.
VibrationTV, burudani masikioni pako.